Yes, wa Kenya, through this post kuuliza unaitwa nani? Senior Dave kama amekula hii do ama alihusika mazee afiksi kitu. Watu wamenitusi sana sana mpaka wakaniambia nilisoma kweli. So for those doubting my education or kama nimesoma ama sijasoma, I want to challenge them. For instance, nataka niwashow. Okay? Nataka niwashow hapa kwa screen. So kwa hii post kuna watu walinitusi sana, but nataka kufocus na huyu mwenye ananiwish kifo. Okay? Nataka kufocus na huyu mwenye aliniwish kifo huyu. Acha nitoe hii. Nataka kufocus na huyu mwenye aliniwish kifo. Huyu mwenye aliniwish kifo ni mtu mgani naongelea? Naongelea huyu mama huyu. Unaona huyu mama mwenye ameniambia rest in peace huyu. So huyu madhe nataka nionyeshe kitu moja. Mtu anaweza kuwa anauliza iko wapi pale alikuwish death. Ndio hapa pale aliniwish death. Unaona hapa? May you rest in peace. Yeah, so this lady wished me death. And I want to tell you, wewe mwenye ananiuliza kama umesoma, eh? Nataka uonyeshe watu kama mnaweza find out mtu hivi. So ukimwangalia, huyo ndio mtu aliandika hiyo comment hapo, si ndio? Okay, good. So let me show you kukua na akili inaitwa kukua na akili inamaanisha nini. So I just zoom out and then twende kwake. Okay? Twende kwake kabisa. So tukienda kwa huyu madam, ndio huyo hapa anaitwa Chemu. Sawa? Ukiangalia hapa hana video, hana content, so watu wengi you will stop it at that. Huh? Ati amenitusi, si hakuna kitu naweza find, but nitakuonyesha mimi I'm not the average mtu wa kutusiwa tu hivyo alafu nafikiria sitakupata. Okay? So nataka focus hapa, focus kwa hii namba hapa. Lazima ikue, unaona hii ni 297, 297, 272. So hiyo lazima tu chip hiyo namba ikue the same. 259 to 59 at that. Unaona? So hii ni square, ni kama passport. So you just save and then I will run it into my lens. So once I run it into my lens, siwezi waambia natumia software gani kwa sababu hata serikali inaweza nishika anyway. So once I run it into my lens, then I'll tell you what we found out who this person is. So tulimpata hapa, tukapata kona the same picture. Ndio huyo hapa in her full regalia. Okay, so this is the lady. Ako Facebook, Facebook anaitwa nani? Okay. Facebook anaitwa nani? So anaitwa the same name. Using just an image tumeweza kupata anaitwa nani. Hiyo ni image yake, okay? So this is the person ako busy kutusi watu, na yeye pia ni mama watoto uelewe. Huyo ndio ako busy kutusi watu sana. So kutumia this same picture hii yenye amerelax hapa, we were able to also sort more information. Kwa nini? Just because there was some additional detail. Unaona hizi viatu hapa, hizi makovokovo za brown hizi. Yes, so this is the style of shoes hii anapenda. Hizi zinakaa tops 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 hizi. So ukiangalia pia resting point, kuna kitu kingine pia anapenda ni hii nguo. Unaona hii nguo hapa? Hii nguo ya malines kama simba hii. Yes, hizo ndio vitu anapenda. So hapa si ngumu sana, tulifind pia na tukaweza kupata pia TikTok account yake. TikTok account anajiita hivi. Anajiita the Lioness 520, but anajiita Kosi huku. Okay? Huyu ndo Chemtai Kosgei huyu. Ako na watoto pia. But you can imagine this lady, she's wishing me death. Mistake yangu ni gani? Kuuliza Senior Dave, bro, hizi vitu wasa wanasema tulikula pesa za mtu mgonjwa. Is it okay? Si poa kufanya hivyo. Unaona? Ako na mtu wake hapa, anamuwish birthday. Ndio hii hapa. So yeye mwenyewe ako na familia, but kwa mitandao ako busy anawish watu death. Really? Hata hapa akasema wacha kwanza nifurahisha watu, niko na tufurumbanya, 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 furumbanya, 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 furumbanya. Anafurumbanya sana. Eh? So ukiangalia ni mtu pia tu ako na familia yake, ametoka tu mbali, amesafa tu kama watu wengine. Ndio huyo hapa amekula tu shida kama watu wengine, but the lady is wishing me death. Makosa yangu ni gani? Wewe Kosi, Chemtai, Chemtai Kosgei, makosa yangu ni gani?
Pata hapa, ukimpata anakaa tu mtu mzima, anashiriki makanisa fulani hapa, eh? Anashiriki makanisa na techno. Na sijui mbona watu wako na techno huwa wanatukana watu sana. Eh, I don't know, I don't know. Ukimwangalia sana anakaa tu mtu mzima kabisa. Eh, ni mama tu mtu mzima. You can imagine a mother wishing another person death, eh? Na yeye ni mzazi. Unajua ingekuwa si mzazi, ingekuwa ni kitu ingine tofauti sana. But this is a parent wishing me death. Ukimuuliza makosa yangu specifically ni gani? Makosa yangu specifically ni gani? Hawezi kuambia makosa yangu ni gani, lakini anaona nafaa kukufa. Unanielewa? Anaona nafaa kukufa. So this is how you trace a person. Tunaweza chukua mwingine pia nionyesha. Unajua najua watakuja kujifanya ati, "Oh, that is not me." Ah ah. Ah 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 ah. Hakuna ati that is not me. So ako na nyumba 3 bedroom, anakaa Eldoret, pale fulani inaitwa area code yake inaitwa area code yake ama acha tu nisiseme. But ako na watu pia yeye anawawish birthday. Ye wake anawawish birthday, wa wenyewe anawawish death day. Unaona? Kuna watoto unawawish death day. Sitaki hata kusema stories za, acha nisiseme hizo. Eh, so unaona same trouser. Something must lead to something. Hizi ndio hizo makovokovo nilikuwa naambia. Hizo makovokovo ndio zinafaliwa. Ukipata comments ziko turned off, we ujue kwa nini comments ziko turned off. Okay? Ukipata mostly comments ziko turned off, it is not just me she's insulting on social media probably, or she has other things that she's hiding, and that's why she has to be very careful of what she's posting. So mzazi, eh, happy birthday to Sharo. Kuna katoto pia kanaitwa Sharon hapa. Lakini mimi unaniwish death mtoto mwenzio, sijui nimefanya nini? Makosa yangu ni gani? Tumeshaiulizana nini? So hii ndio post yenye anatumia hapo kwa nini? Hii ndio post imemuuza. Hii ndio post anatumia hapo kwa YouTube. Eh, amefollow Senior Dave sana mpaka anakasirika. Senior Dave mwenyewe hata hajai nitukana kuniwish death. Yes, of course, mimi humwanika na nitaendelea kumwanika as long anafanya makosa. Si eti sasa ita change, lakini wewe kuniwish death na wewe ni mzazi. Hmm? How is that even okay with you? How do you settle that? So that is one person. Okay, can we go to the next one maybe probably, and we look into the comments, yeah? So wacha tuende kwa ingine, for instance, tuende hapa. Jemu tumemalizana naye, si ndio? Turudi hapa kwa comment section, ha? Turudi hapa kwa comment section hii hapa. Haya, hizi comments huko chini. Sawa, tuende kwa mwenye hana picha kabisa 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 kabisa. Tafute mwenye hana picha. Ha? Nataka mwenye hana picha na amenitukana. Kama huyu. Unaona huyu amesema aje? Ati usisahau anasema vitu hata sielewi huyu. Unaona? Usisahau mamako alikufa juu ya kuuliwa na your brother, umemchukulia hatua. Hata sijui anasema nini hizi. So akifikiria ni mjanja sana, ukiingia kwa profile yake hana kitu kabisa, si ndio? Hana, there is no image, there is nothing. So anafikiria amejificha. Watu wengi hufikiria wamejificha wakiwa hivi. Okay? So let me show you, let me surprise you. By the way, there is nothing you are hiding. Sawa? Hiyo tunairoll tu. Hiyo jina inatafutwa na ID. And then we have who? We have you. Huyu ndio account yake hii hapa Facebook. Hii ndio sura yake. Okay? Ndio huyu Kiminja. Never judge a divorcee until you listen to his or her story. Kwa hivyo ni kudivorciwa, umedivorciwa alafu mnaniletea hasira, eh? Eh? Mkidivorciwa mnaniletea hasira, si ndio? My friend, wasijaribu kudanganya ati those are not their faces. These are the real faces of these culprits. And anyone hiding behind an account thinking unaweza tukana tu say. It's only that I don't want to take action. But if I wanted, I would have taken action. I don't want to waste my time on that. But hawa ndo wanawake huwa wanatusi watu vibaya sana.